Rais William Ruto amewaomba Wakenya kulipa ushuru licha ya cheche za maneno wanazorushiana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Haya yanajiri baada ya kutoka kanisa la ACK Embakasi, Nairobi.
Na mimi nafurahi kwamba sasa Wakenya wote wamekubaliana, hakuna mambo ya waiver ya tax. Kila mtu awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, awe anajulikana hajulikani, awe mweupe mwembamba, kila mtu atalipa ushuru kwa Kenya yetu.
Ameahidi kupeana kitita cha pesa kwa wanabiashara na pia wanachama kwa lengo la kukuza miradi.
Ile biashara ingine mnafanya kuanzia end of this month, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tutawapatia sasa pesa kwa machama, kwa groups, ndio muweze kuendesha biashara yenu tena.
Amezungumza pia na swala la kuongezwa kwa maji katika sehemu mbalimbali za Nairobi ili kumaliza uzozo ambao unaendelea kati ya wanajamii na serikali.
Liana vile vile ile maji tuliwaambia ya kutoka Karimenu sasa imefika Githurai. In the next one month hiyo maji itakuwa imefika Nairobi, na ile ingine ilikuwa imekwama ya Northern Collector Tunnel tumetoa milioni 500 hiyo maji kuanzia mwezi wa 4, maji 140 million cubic meters ya maji itaanza kufika hapa Nairobi. Ndio tatizo ya maji katika capital city yetu ya Nairobi tupunguze, na kila mtu aweze kuishi mahali pazuri.
Vijana watasaidika kwa ajira ya kupanda miti ili kuboresha mazingira na kuvutia mvua na vilevile katika ujenzi wa majumba mbalimbali huko katika mradi wa serikali.
Hii Nairobi tunataka kuifanya iwe green, na tumekubaliana from next month, wakati mvua itaanza, tutaajiri vijana 10,000 wa Nairobi watakaotusaidia kupanda miti. Wale walikuwa wanafanya kazi mtaani sasa watafanya kazi ya mazingira.
Nikiripotia runinga ya Golden View kutoka kaunti ya Nairobi, eneo bunge la Embakasi, langu jina ni Elijah Murugami.